Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nakutana na shabiki hapa. Bana, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ikuzi Kicheko. Sasa hivi wa huko mjini wananiita mzalendo halisi.
Na unatokea wapi?
Manyara.
Manyara.
Eda ya chini.
Bana, imekuwaje sasa umeamua kuja kinamna hii?
Mimi kwanza nilikuwa nikiangalia katika simu, nikawa nimemuona huyu Makonda akiwa na wale wanaongea kwamba tushangilie timu. Sasa nikajiuliza mimi niko huko mbali nafanyaje? Nikasema basi ngoja nije katika utamaduni wa kabila langu kama Mtanzania, nije kwa ambao kuja kuhamasisha Watanzania. Kwa nashukuru Mungu mpaka nimefika, naona watu, nimezunguka daa nzima. Nimekuwa nikitembea kwa miguu daa nzima, nikionyesha bango hapo wanasoma. Yeah.
Una uhakika kuingia uwanjani?
Nashukuru Mungu viongozi wa TFF baadhi wameona na wamesupport ambacho nakifanya. Tayari wakanipa permission ya kuingia kwamba nitaingia. Lakini ulikuwa kuna sehemu ulikuwa wananiona kama kichaa, si unajua. Wananizuia, wengine wanaongea maneno machafu, lakini mimi nilikuwa najua nini ambacho nafanya, kaendelea. Yeah.
Unaizungumziaje Stars? Ukiangalia wachezaji ambao tunao, tuna Mbwana Samatta, Simon Msuva, unaamini moja kwa moja tunaweza tukashinda mchezo huu?
Brother, mimi nimetoka huko mbali kuja huku, nimekuja kushangilia tu. Kuna baadhi ya watu wanakwambia na ukifungwa mnafanyaje? Tunakuwa umejizalilisha. Nikamwambia hapana, mimi nimekuja kushangilia timu yangu. Ni tatu. Tatu. Zani sijui unaelewa, tatu. Nimekuja kushangilia. Hawa Uganda lazima tuwapige. Ni tatu, mimi nimekuja kushangilia. Ndio maana nimekuja kiasili zaidi.
Kwa hiyo tunategemea leo hii utakuwa sehemu ya historia kwa maana ya Tanzania itakapopata nafasi ya kushiriki mataifa ya Afrika.
Tena nitafurahi sana, nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamesaidia Tanzania kuja kuingia katika AFCON zaidi ya miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo hata mimi pia nitakuwa ni mmoja wa historia, maana nimezunguka kuhamasisha watu. Sina Instagram, sina Facebook. Nimetembea mtaa kwa mtaa mpaka nimefika. Kwa hiyo nimekuja kushangilia, nimekuja kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweka historia kwenda kuingia AFCON.
Kuna watu ambao wametoka nao Manyara?
Hapana, nimekuja mimi. Blaza, unafikiri ni nani ambaye unaweza kumwambia mfanye hivi hapo akakuona? Ni uzalendo, ni uzalendo.
Jeshi la mtu mmoja. Tuonyeshe namna gani ambavyo tutaenda kuisupport timu ndani.
Mimi nadhani ukiwa ndani kule ni hatari. Ukiwa ndani kule ni maajabu. Utashangilia kikabila, makabila yote, Kisukuma, kiwapi, utashabikia, nitashangilia timu yangu. Lazima ni support timu yangu mpaka inachukua ushindi. Tanzania juu.
AFCON?
Juu, Taifa Stars juu.
AFCON.
Huu ni mwaka wetu 2019.